Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hayo imekuwa gumzo jijini Dar es Salaam ni juu ya jamaa aliyesema ameokota gari. Hii ni kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Leo hii mkuu wa mkoa Albert Chalamila amezungumzia swala hilo la kwamba je, mtu anaweza kuokota gari hususan wakati mvua zikiendelea kunyesha ama ilikuwaje juu ya mkasa huo? Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Bwana, mambo vipi kaka?
Poa, nakwaje?
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Godfrey.
Godfrey. Poleni sana sasa.
Asante bwana.
Ehe, nisikia unalalamika, unalalamika nini?
Nimeokota gari ameninyang'anya.
Nani kakunyang'anya tena?
Ashikaji ametoka huko baharini huko.
Na hilo gari umeokota wapi?
Mtoni.
Mtoni.
Yeah.
Gari aina gani ile?
Gari fulani hivi lakini ila nimeiacha pale pale bwana.
Lakini wewe unaona ni mali yako, si ndio? Kwa sababu umeokota.
Nimeokota lakini ila ndio hivyo, si mali yangu lakini ila ndio hivyo.
Ndugu waandishi wa habari, mtasikia siku mbili zilizopita kuna watu walidai wameokota magari na kuna watu wengine wakasema ni maafa makubwa kwa sababu magari yamesombwa. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao za magereji kando kando kabisa ya mto na kwenye daraja mojawapo pale chuo cha NDC, chuo cha National College of Defense, kwa mbele kidogo kuelekea pale Kunduchi Mtongani, ni kweli kabisa kwamba palikuwa pana gereji ambayo udongo ulimomonyoka na baada ya hapo magari yakahama kutoka kwenye eneo lake yakaingia kwenye mto na ikawa ni rahisi kusombwa. Kwa niweke dhahiri Kiswahili hiki kwamba si kwamba magari yamesombwa kwa ukubwa wa namna hiyo, hapana, lakini ni kwa sababu ya namna pia magari yalipokuwa baada ya udongo wake kumomonyoka na kuingia kwenye maji na magari hayo pia kuvutwa na maji na kuelekea huko ambako yalikuwa yanaelekea. Lakini hata hivyo, pamoja na mambo haya, tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wasitumie matukio haya kujihalifia, wasitumie matukio haya kufanya uhalifu, bali kwa kitu chochote ambacho kinapatikana juu ya maji ambacho wanadhani ni muhimu kukiripoti kwa jeshi la polisi, basi ni muhimu kufanya hivyo ili kuto kuleta taharuki.